Gari
Mawakili wa waliopinga mchakato wa BBI katika mahakama kuu hii leo walianza kushawishi jopo la majaji saba wa mahakama ya rufaa wakubaliana na uamuzi wa mahakama kuu wa kutupilia mbali mchakato huo. Mawakili wa mwanaharakati David Ndii na chama cha Third Way Alliance pamoja na wengineo waliambia koti kuwa upande uliowasilisha rufaa ulipotosha koti kwa kudai kuwa Dennis Waweru na Junet Mohamed ndio wadhamini wa mchakato wa BBI. Kulingana nao, wanakamati wa mchakato huo wa BBI waliteuliwa na rais kupitia gazeti rasmi la serikali na hivyo rais alihusika pakubwa.
Are you saying that the president cannot make a direct appeal to the people and join them in petitioning parliament, for example?
No, my lord, he cannot. If the president is such a predicament, he has to do which King Edward VIII did.
He has to resign.
He must abdicate.
Ingawa rais ana haki kikatiba, walihoji kuwa nguvu na mamlaka yanayomiliki si ya mwananchi wa kawaida na hivyo sio sahihi kuwa rais ni mwananchi wa kawaida, wakisema kuwa mchakato huo unaweza tu kuanzishwa na mwananchi wa kawaida.
If he wants to engage in the affairs of other lesser mortals, then he must abdicate. There are no two options to this matter.
Aidha, walidai kuwa mswada huo ulinuia kubadili muundo wa kimsingi wa katiba na vipengee vya kutumika daima dawamu ambavyo waliambia mahakama kuwa vinatumika katika katiba ya Kenya.
The Constitution as it is envisages a lifetime, an eternity. We cannot therefore go to Article 255 and seek to repeal the Constitution either expressly or by implication.
My Lord, let me begin by expressing my surprise that the Commission can come and state that it does not have signatures or unique identifiers of voters in this country, especially because we have a biometric system of voter registration.
Utata pia ulizuka kuhusu tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Mawakili wanaowakilisha upande unaopinga rufaa wakisema kuwa IEBC haijathibitisha iwapo saini milioni 1 zilizokusanywa na IEBC zilikuwa halali. Wakili wa upande unaopinga mchakato wa BBI watakuwa na nafasi ya mwisho hapo kesho ili kueleza mahakama ya rufaa ni kwa nini mageuzi ya kubadili katiba kupitia mchakato wa BBI sio halali kisheria. Giverson Maina, K24, Nairobi.